Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa nikupongeze kwa siku ya Eid na nikwambie Eid Mubarak insha Allah. Mpenzi mtazamaji, wengi katika sisi tunashindwa kuelewa mafuhumu ya siku ya Eid. Kwanza kabisa, nini maana ya neno la Eid? Katika Lisanul Arab, mwanawachuoni huyo Ibn al-Mandhur anatuambia summiya al-Eidu bil-Eid li'annahu yaudu kulla sanatin bifarahin mujaddad. Eid imeitwa kwa jina la Eid kwa sababu ya kujirudirudi kwake kila mwaka kwa furaha mpya kabisa. Hivyo basi Eid ni siku ya furaha, lakini pia Eid ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala siyo siku ya kumkufuru. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 185 Allah subhanahu wa ta'ala anasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Natimizeni idadi na mtukuzeni Allah na mshukuruni Allah kwa namna alivyokuongozeni. Idi ni kumdhukuru Allah na Idi ni kumshukuru Allah. Allah anasema adhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun, nidhukuruni mie, nikumbukeni mie, nami nitakukumbukeni, na nishukuruni wala msinikufuru. Ni aibu kwa Muislam aliyefunga mwezi mzima akasimama visimamo mbalimbali vya usiku mwezi mzima, aanze kuvunja jungu tena, aanze kumkera tena Mola wake, aanze tena kumuasi Mola wake, kisa ni siku ya Idi. Idi si siku ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ambayo wengi katika wanawachuoni wameitani min babi amanati lilmi, lakini ninakuletea min babi at-targhibi wat-tarhib. Ni ile hadithi iliyosema man asa Allaha wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki, atakayemuasi Allah huku anacheka anafurahia ataingia motoni huku akiwa analia. Katika riwaya nyingine ikasema man adhnaba wa huwa yadhaku, mwenye kuchuma dhambi huku akiwa anacheka anafurahia kabisa, dakhala an-nara wa huwa yabki, ataingia motoni hali ya kuwa analia. Na katika athari na kauli iliyo mashuhuri kabisa, man asa Allaha yawma al-eid fakaannama asahu yawma al-wa'id, atakayemuasi Allah siku ya Idi huyo ni sawa kabisa na yule aliyemuasi Allah siku ya Kiyama. Ukimwona mtu anafanya maasi kipindi hichi, fahamu ya kuwa hata funga yake pengine haijakubalika. Ingelikubadilika naye angebadilika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.